Sote tunajua kwamba hili janga la corona limetumaliza. Katika Mombasa County imekuwa hotspot. Na hivi sasa threat kubwa zaidi ni wale wanaugua akili kule nje. Kwa sababu yeye hajui kuosha mikono wala hajui kuvaa mask. Na chakula chake anatoa kwenye mapipa ambao nyinyi mumechukua mask mumetupa, mumechukua gloves mumetupa, yeye anakwenda na chakula, anatafuta chakula. Akipata anakula ile ile mikono yake ambaye ameweza kushika vitu kama vile, anarudi tena anakaa barazani kwenu nje, watoto wanamuona pale nje, anashika magari, anashika milango ya watu kule nje, anafukuzana na mtu barabarani, anaweza hata kukupiga kwenye barabara na akakuweza kuweka yale maradhi. Kwa hivyo ni tishio kubwa hawa ndugu zetu wanaougua akili kwa sasa, na tangu hizi restaurant zote zifungwe wameathirika zaidi kwa kukosa chakula. Manake mlo wao unatokana na yale yanayotupwa kule kwenye mapipa. Hawezi bishia mtu ampe chakula. Kwa hivyo sasa ni janga mara mbili. Ni janga la kuambukizana maradhi na ni janga wanalowapata kule nje la njaa. Kwa hivyo tumeona tuweke hii facility, tushirikiane na county government ili tusaidiane kuweza kuwashika na kuwaleta hapa na kuweza kuwapima corona na kuweza pia kuwatibu maradhi yote ambayo yanaweza kuwadhuru katika maisha yao. Wakati watakuwa wamepona, wale ambao watakumbuka kwao itabidi tuwarudishe majumbani kwao kwa familia zao, na huwa tunachukua jukumu ya kutrain wazazi wake ili jinsi ambavyo watakuwa wanaendelea na madawa. Na wale ambao watakuwa hawana makao kabisa, tuna makao ambao tumetayarisha baada ya hapa, mahali ambako tunaweza wapeleka tuendelee na wao. Wote wale ambao tutashika barabarani kwa sasa ambao wanaugua akili wataingia hapa ili waanze matibabu, wao pia waanze kutibiwa, kuangaliwa kama wamekuwa affected, na kama watakuwa wamepatikana wamekuwa affected, tumetenga tena madarasa mengine ambayo yako separate, lakini inside this compound ambao sasa watawekwa pale kando kuanza matibabu.
Jina naitwa Serina Kithinji, nafanya kazi kwa idara ya afya Mombasa County Health Department. Na hapa wataweza kuletwa wahudumu wa afya ambao tayari wako hapa kuhudumia wale wana akili punguani. Tutakuwa tukiwatoa kule mitaani walipo wanaokota takataka, tukiwaleta wakiletwa hapa, hii shirika la Women in Empowerment tutaungana pamoja, watakuwa wanachukua wakileta hapa. Wahudumu wetu wa afya watawakagua, watawaangalia wako na shida gani zingine, kando na kuwa tunaangalia masuala na COVID-19. Kitu ya kwanza watafanyiwa usafi na wale wahudumu ambao wamewekwa na Women Empowerment, na wahudumu wa afya nao watakuwa pale kuwakagua, wawafanyie complete and comprehensive medical assessment. Wakipatikana wana shida nyingine kando na COVID-19, hiyo shida pia inahudumiwa. Wakipatikana wako na maradhi mengine mengine yanahudumiwa, alafu watachukuliwa sampuli ya kupima ile ugonjwa wa COVID-19. Watakapokuwa majibu imetoka, wale ambao watakuwa wako positive, manake madawa ya wazimu ya akili watakuwa napewa na watatulizwa. Kwa hivyo wale watapatikana wako positive watapelekwa isolation, na wale ambao watakaobaki hapa watazidi kuangaliwa na madaktari na madaktari wa akili, wa ugonjwa wa akili na wanasaikolojia. Wanasaikolojia watakuwa hapa kupeana ushauri. Kutakuwa pia na occupational health activities zenye watakuwa wanafanyiwa.
Na nataka niwaambie ya kwamba hapa Mombasa mpaka sasa hatujakuwa na capacity ya kutosha ya kuweza kuwahudumia wagonjwa ya maradhi ya kiakili. Na maradhi ya kiakili Mombasa saizi yamekuwa mengi, kwa sababu maradhi ya kiakili si kama vile zamani tulikuwa tunafikiria tu labda ni mambo sijui ya nini, mtu ameshikwa na akili zimeharibika, lakini saizi tunaona watu wengi wanashikwa na depression. Na depression nyingi sana zinafanya watu wanakuwa na mental illness, wanakuwa kama wazimu. Watu wanatumia drugs, na watu wengi ambao wametumia drugs, wameabuse drugs sana, pia wanakuwa na mental illness. Tuna watu hata ino miraa tunaokula, kuna wale ambao wamekula ile excess, ile kupita kiasi, na unapata mtu anatembea akiongea peke yake tu, anatembea akiongea peke yake. Kwa hivyo hizi mental illness si kama vile zamani tulikuwa tunafikiria. Hata kama mambo ya COVID yatakuwa yameisha, lakini wagonjwa kama hawa lazima wawekewe makao na lazima pia waangaliwe. In fact, it is high time kama legislature lazima tukae chini pale bungeni, na kuna wakati tumezungumzia sana issue ya mental health persons, Na tukaona ya kwamba this is a big class of people ambao somehow they have been neglected, somehow wanaonekana ni kama ni wachache, somehow hawaingii katika mambo mengi sana, mipangilio mingi sana ya kiserikali. Kwa hivyo it is high time these people lazima wawekwe kwa program, lazima wapangiwe, na ni wengi sana, because hapa ukitoka huwezi kutembea hata kama naweza sema hata mita 200 bila kukutana na mtu na ukaona huyu kweli akili zako kidogo si nzuri. Kwa hivyo wamekuwa wengi, na kuna wale ambao pia tunawaficha majumbani, hatutaki labda wajulikane, pengine tumewafunga katika rumu ya store ama rumu iliyo kando, hatutaki wajulikane kama they exist. But it is high time we have been talking about people with disability, children with disability. In fact, in the entire country it is a big challenge. It is really a big challenge. Hatuna hizo full-fledged centers ambazo ni hospitali kabisa ambazo zinadili kabisa na mambo ya wagonjwa wa akili. If you go to the developed countries, utapata kila sehemu kuna mahali ambapo kuna special hospital ya watu ambao wanaugua maradhi ya akili, and that is why you see you cannot see many of them wakitembea barabarani wakiwa kwa street, because they have been taken care, wanaangaliwa kwa kila jambo. Kwa hivyo it is high time sisi Mombasa naona tumetangulia. Sijasikia kama kuna kaunti nyingine ambayo imeanza kutengeneza center specially for people with illness ya mental. Naona hapa Mombasa ndio sisi tumetangulia.